Na mtazamaji wa Mtanzania Digital, baada ya usiku wa tuzo za VPL msimu 2019 2020 kumalizika, tumekutana na mchambuzi wa soka Tanzania Ali Mayai Tembele, moja ya watu ambao wameshuhudia tuzo hizi. Ali Mayai, hongera kwanza kwa kushuhudia usiku huu.
Asante sana. Tuwapongeze pia Vodacom Premier League, of course na bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira wa miguu kuandaa matukio kama haya, ndiyo huwa yanaongeza thamani ya soka la nchi. Kwa hiyo ni miongoni mwa viashiria ambavyo vinaonyesha thamani ya wadhamini, lakini pia inaonyesha thamani hata kwa wachezaji ambao wamechukua tuzo, huwa inawasaidia kuweza kuwa motivate kwa msimu ujao kuwa na ushindani zaidi kuliko ni msimu huu.
Tuende moja kwa moja kwa MVP wa leo, Clatous Chota Chama amechaguliwa kwenye tuzo mbili na tuzo zote mbili ameweza kuchukua. Neno lako kubwa kwa Clatous Chota Chama ni lipi?
Hapana shaka Clatous Chota Chama ameshaonesha impact yake kwa timu, kwa sababu kinachotakiwa kuwa mchezaji bora ni lazima uwe umeisaidia timu kupata mafanikio. Hapana shaka Clatous Chota Chama, ukiangalia magoli ambayo amekuwa anafunga Simba, sio yeye tu, au zile assist, na hasa kwenye falsafa ya Simba ambayo ni ya umiliki wa mpira, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kumiliki mpira, kitu ambacho kimepelekea Simba kuweza kufanikiwa kutoa ubingwa wakiwa na mechi 5 mkononi. Sasa hapana shaka mchango wa Clatous Chota Chama ni mkubwa, ndio sababu anastahili na amepewa tuzo ya kuwa mchezaji bora, lakini pia kuwa kiungo bora kwa sababu ya mchango ambao amekuwa akiutoa sio tu kwenye sehemu ya kiungo bali kwenye timu nzima ya Simba na kuweza kutoa ubingwa msimu huu.
Awali katika maneno ya Waziri Jafo amesisitiza pia na kuwaomba wadhamini mbalimbali kuchangia kwenye ligi mbalimbali ili kuweza kuhamasisha na kukuza soka letu. Wewe kama mchambuzi wa soka, kauli hiyo ya waziri unaionaje?
Ni kweli Mheshimiwa Waziri Jafo ametoa kitu ambacho kinatakiwa kweli kufanyiwa kazi, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo husaidia katika maendeleo ya soka duniani kote ni kuongezeka kwa udhamini, na udhamini ndio huwa unaongeza thamani ya ligi na ndio huwa unaongeza kiwango cha mashindano. Tunapozungumzia ligi kuu bora duniani sasa hivi tunazungumzia Uingereza kwa sababu ina wadhamini wengi ambao wameweza kuifanya ligi hiyo kuwa na thamani kubwa. Kwa hiyo alichozungumzia Mheshimiwa Jafo ni kweli kwamba udhamini utaongeza thamani na utaongeza ushindani ambao ndio huwa unajenga wachezaji lakini pia na timu kuelekea kwenye mafanikio, sio tu ndani ya nchi bali hata nje ya nchi. Siku zote tuzo hizi huwa zinachagiza ushindani zaidi, kwa sababu unapoona mchezaji kachukua tuzo manake ni kwamba kuna kitu cha ziada ambacho ameonekana kuwa nacho, ndio sababu amepewa tuzo. Kwa hiyo huwa ni changamoto kwa wachezaji wengine, kwa sababu siku zote hakuna mchezaji ambaye huwa hachezi kwa malengo ya kufanikiwa. Mchezaji yote ambaye huwa ana malengo ya kufanikiwa, vitu kama hivi ndio ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinamvutia kuweza kwanza kuifanikisha timu, kuweza kutoa ubingwa, lakini pia kujifanikisha yeye mwenyewe kuweza kutoa tuzo kama vile kufunga mfungaji bora, na kama sasa hivi shirikisho limeongeza kiungo bora, mlinzi bora, goalkeeper bora, maana yake ni kwamba tuzo hizi zimekava maeneo yote. Kwa hiyo wachezaji wote, kutokana na nafasi yako, unayo nafasi ya kuweza kugombea kupata tuzo katika msimu huu.
Nakuona katika tuzo za mwakani kama mchambuzi bora.
Bado, kwa sababu siku zote ni kweli, siku zote vitu waga vikianzishwa huwa vinaonekana kama vile haviwezekani, mpaka vikishafanyika ndio tayari vinaonekana kama vinawezekana. Kwa hiyo as far as amezungumza mheshimiwa, inawezekana kwamba mwakani au msimu ujao tuzo hizo zikawepo. Kwa hiyo itasaidia kwenye kuongeza weledi, kwa sababu siku zote panapokuwa na ushindani ndio huwa weledi unaongezeka. Kwa hiyo nafikiri itasaidia sana kwenye kuongeza ushindani katika sekta hii hapa ya uchambuzi.